Ikakuja ikachukua ile referral ikaweka. Baada ya kutoa makataa, nikasema nimesusia kwenda mikutano ya rais mpaka ile siku watakuja kutengeneza ile level 4 hospital wamalize na ile Bukhungu na barabara. Nimeona juzi rais ameenda huko anapigia kelele contractor ambaye amekuwa pale. Mimi nataka niulize ya kwamba mimi kama Peter Salasya najua mmeona miradi nafanya kule Mumias East, miradi mikubwa mikubwa, na nawekea pale contractor. Nikiweka contractor pale tunaelewana, pesa tumekuwekea ndio hii, nataka hii kazi iishe within 52 weeks na ziishe. Lakini mimi nashangaa wewe mjawekea contractor pesa na mnataka amalize kazi. Rais, najua nataka kuuliza kwamba hiyo ni mchezo ya town, tunajua. Wekeni hapo pesa, contractor afanye kazi, mwache kutusumbua akili. Hata hiyo referral hospital ambayo ilikuwa pale, instead ya national government kumaliza hiyo kazi, wameweka wanataka tena kuuzia hiyo referral hospital Adani akuje amalize, ndiye amalize hiyo hospitali. Na hata hiyo maneno yao wanakuja tunasema ati SHA. Hiyo maneno hata ukiangalia the ministry themselves, they don't understand the concept ya SHA. Pale mtu ambaye ameweka pale mbele ni Safaricom. Wameweka ma insurance company zao kukula pesa na mwananchi wa Kenya hapati matibabu. Engorwa NHIF yali bakosere shina, barebanga NHIF yali bakosere shina. Otherwise, asanteni sana, tutakuja kuongea mengi. Bishop, asanteni sana. Thank you so much. Asante Bishop, naomba msamaha, naomba msamaha. Niko na mchango wangu wa shilingi 10,000 itakuja kusaidia hapa. Nakimbia kwenda matanga kule East, lakini mniombee, Bishop, mniombee niendelee tu kuwa kijana tu mzuri.